Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Februari 15, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa ameliagiza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa BMT pamoja na TAKUKURU kuwajengea uwezo waamuzi wa mchezo wa soka nchini ili kuondoa manunguniko na hofu iliyojaa miongoni mwa Watanzania juu ya kutotendewa haki viwanjani. Ikumbukwe TFF walitangaza kuendesha semina ya siku 3 kwa waamuzi wote wanaochezesha Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kamati ya waamuzi. Na semina hiyo inaanza leo Jumanne ya tarehe 15 hadi Alhamis ya tarehe 17 wiki hii kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwingineko, michezo ya hatua ya 16 bora kombe la Azam Sports Federation itaendelea tena jioni ya leo kwa michezo miwili kupigwa kuwania kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo Tanzania Prisons watakuwa nyumbani kuwakaribisha maafande wenzao wa Polisi Tanzania majira ya saa 10 jioni, na mchezo mwingine utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku ambapo timu ya wananchi klabu ya Yanga itakuwa nyumbani kuwakaribisha Biashara United kutoka Mara. Huu ni msimu wa 4 mfululizo Yanga wanakutana na Biashara United kwenye kombe la Azam Sports Federation, na misimu yote mitatu iliyopita Biashara United waliambulia kichapo na kutupwa nje ya michuano hiyo. Na matokeo ya jana ya Azam Federation ni Coastal Union waliwatupa nje Mtibwa Sugar kwa kuwachapa magoli 2-0, huku Kagera Sugar nao wakiwakalisha Namungo FC kwa goli 1-0. Na kwingineko, uongozi wa klabu ya Simba umemsamehe na kumrejesha kikosini mshambuliaji wake Bernard Morrison baada ya Morrison kuandika barua ya kuomba radhi Ijumaa iliyopita, kisha jana Jumatatu kukutana na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, na Morrison kuahidi kutorudia tena makosa aliyoyafanya na kuzingatia mwongozo uliowekwa na klabu hiyo. Awali klabu ya Simba ilimsimamisha Bernard Morrison kwa makosa ya utovu wa nidhamu ikiwemo tabia ya kuondoka kambini bila ruhusa kinyume na taratibu za klabu hiyo. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza kocha Thomas Tuchel alikuwa akifundisha timu gani kabla ya kujiunga na Chelsea? Na jibu ni kocha Thomas Tuchel alikuwa akifundisha klabu ya PSG kabla ya kujiunga na Chelsea. Na sasa tuchangamsha tena akili kwenye quiz yetu ya leo inauliza, kwa nini Clatous Chota Chama hakucheza mchezo wa kombe la shirikisho Simba dhidi ya ASEC Mimosas? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, inarejea usiku wa leo kwa michezo miwili kupigwa katika hatua ya 16 bora baada ya kusimama kwa takriban miezi miwili baada ya hatua ya makundi kukamilika tarehe 9 Disemba mwaka 2021. Michezo ya leo itapigwa majira ya saa 5 kamili usiku ambapo PSG watakuwa nyumbani katika dimba la Parc des Princes kuwakaribisha mabingwa wa kihistoria wa michuano hiyo Real Madrid, huku PSG wakimkosa Sergio Ramos, lakini Neymar Jr akirejea kikosini baada ya kupona majeraha. Na mchezo mwingine utawakutanisha wenyeji Sporting Lisbon watakaokaribisha matajiri wa jiji la Manchester, Manchester City, katika dimba la Jose Alvalade huko nchini Ureno. Na baada ya Manchester United kupata sare katika michezo miwili mfululizo na kushuka kwa nafasi moja katika msimamo wa EPL, gwiji wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand amesema United huwa wanaanza vizuri mwanzoni mwa mchezo, lakini baadaye makosa binafsi ya mchezaji mmoja mmoja ndiyo yanaigharimu timu, huku kocha Ralf Rangnick akisisitiza kuwa hakuna haja ya kumvua unahodha Harry Maguire licha ya kukiri kuwa ameona udhaifu kutoka kwa mlinzi huyo. Manchester United usiku wa leo watashuka dimbani katika mchezo wa kiporo wa ligi kuu ya England dhidi ya Brighton Hove and Albion majira ya saa 5:15 usiku katika dimba la Old Trafford. Upande wa touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya kilichojiri kwenye ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
Hapo nchini Marekani iliendelea alfajiri ya kuamkia hii leo, lakini story kubwa imekuwa timu ya Brooklyn Nets ambayo ilifungwa games 11 mfululizo. Wamedondoka sana, wapo nafasi ya 11 kwenye NBA, lakini moja ya sababu kubwa ni kuumia kwa Kevin Durant ambaye alikuwa anafunga sana kwenye hiyo timu. Yuko nje kwa takriban wiki 4 sasa na huenda atakuwa nje mpaka wiki 6. Lakini exchange ya James Harden wameingia wakina Andre Drummond pamoja na Seth Curry.
Leo wamekuwa ndo sababu ya Nets kupata ushindi wa 105 dhidi ya 89 dhidi ya timu ngumu Sacramento Kings. Alama 23 alizofunga Seth Curry, rebound 5 na assist 7 miongoni mwa sababu iliyofanya wapate ushindi, bila kusahau point 11, assist 7 na rebound 5 za Draymond.
Na kwa leo tuliokusogezeani hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.